A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu ala ni'mati al-islam wal iman. Walakal hamdu ala an ja'altana min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rabbana kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rasulan nabiyya. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa 'azzim ala hadha an-nabiy al-amin alladhi adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd. Ma'ashir al-hadirin, ikhwani al-muslimin, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na maghfira mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumshukuru Allah tabaraka wa taala cha kwanza kabisa kutujalia sisi katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Vile vile tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema ya kuwa sisi ni Waislamu. Tumekusanyika hapa ala mahabbati alislam wa ala mahabbati rasul sallallahu alaihi wasallam. Ni mahaba ya dini yetu ya Kiislamu, lakini mahaba ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye amekuwa ni sababu ya sisi kuongoka na kuwa katika dini ya Kiislamu. Tutazungumza pamoja mada inayohusu mapambano yaliyopo baina ya mwanadamu na nafsi yake. Ni jambo ambalo ukiliangalia watu wengi hawagundui. Kuna vita, internal war, vita ya ndani kwa ndani ya mtu na nafsi yake, ambapo siku ya siku mwanadamu anaweza akawa ameongoka au amepotea kwa sababu tu ameshindwa na mpinzani wake ambaye nafsi. Na kama atashinda mwanadamu na kuongoka, amemshinda mpinzani wake ambaye ni nafsi. Kwa hiyo jua nafsi ni katika watu ambao mnapambana. Ukiweza kumshinda utakuwa katika watu wema, lakini nafsi hiyo ikikushinda utakuwa katika watu wabaya. Ndugu zangu Waislamu, katika mada hii inasema ni jihadi au mapambano, vita, msuguano uliopo baina yako wewe kama binadamu na nafsi yako katika maamuzi. Maana mtu asikie nafsi mnapigana ngumi, ni ile fikra za maamuzi. Unapotaka kuamua jambo, kuna anasema nifanye, nisifanye, niende, nisiende, nataka, sitaki, nile, nisile. Yaani lazima kuna mawili, nifanye, nisifanye, niende, nisiende, nataka, sitaki. Kwa hayo mawili, nataka kuna mtu, nataka kuna mtu, sitaki kuna mtu, sitaki kuna mtu. Sasa huku upande mmoja wewe unataka kufanya, upande mwingine nafsi yako inasema hivi. Inafika mara unabakia sasa, mimi na mashaka, hebu nishauri, hebu nifanye hivi. Unakuta mtu hana maamuzi. Kwa nini hana maamuzi wakati mambo yote yanawezekana? Anaweza kaacha akafanya. Ina maana pale bado kuna kitu kinamwambia usifanye, kingine fanya. Vitu viwili, kimoja chake, kimoja cha nafsi yake. Kwa hiyo katika Kiarabu hii nafsi inatakiwa kitu inaitwa mujahada, kuipigania, kuileta katika nafasi nzuri. Kwa hiyo mujahada uko aina tatu, au jihadi katika dini yetu ya Kiislamu ziko aina tatu. Tuanze ndugu zangu Waislamu, kuna 3, 3, 3, 2, Nne. Hii mada yangu nikizungumza nikumbushe vitu nikisahau. Tatu ya kwanza nikisema mnajua nishaondoka. Tatu ya pili nikisema nimeondoka. Tatu ya tatu inaondoka, afu kuna mbili, afu kuna nne. Mada itakuwa imekamilika. Kwa ya kwanza ni aina za jihadi tatu. Tatu ya kwanza. Jihadi ya kwanza ambayo inajulikana na wengi ni jihadi ya kupambana na adui. Muislamu na jeshi lake la Kiislamu, katika umma wa Kiislamu, katika amiri wa Kiislamu, katika nchi ya Kiislamu panakuwa na jihadi. Sio ya leo ile jihadi hiyo unapambana na adui upande wa pili. Kwa jihad au mujahadatul adu. Jihadi ya kwanza ni kupambana na adui yako, adui mtu kwa mtu. Hiyo ndio jihadi ya kwanza na wanajua watu wengi. Jihadi ya pili mujahadatu shaitan, mapambano yako wewe na shaitan, Iblis. Unapigana jihadi kupambana na Ibilisi katika mambo ambayo Mungu amekataza. Ibilisi anakuambia fanya, wewe unasema sifanyi. Akikushinda anakupeleka kwenye matendo mabaya. Jihadi ya tatu ni mujahadatun nafsi. Mada ndio hiyo inaanza. Jihadi ya tatu ni mapambano au ni jihadi iliyopo baina ya mja na nafsi yake. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ipi jihadi kubwa katika jihadi tatu hizi, akasema jihadi kubwa ni jihadun nafsi. Jihadi kubwa ni mtu kupambana nafsi yake, ni jihadi kubwa sana, kwa sababu nafsi ndiyo itakwambia kama tatu yale yanayokuja, ina sifa fulani ambayo usipoangalia hutoishinda. Tatu ya kwanza imeisha. Twende aina za nafsi tatu zingine zinakuja ya pili, si ndio? Aina ya nafsi hizi, nafsi za binadamu, kila binadamu nafsi yake inaweza ikawa moja katika nafsi tatu. Nafsi ya kwanza ni nafsul lawama. Nafsun allawama ni nafsi yenye kukumbusha, nafsi yenye kumlaumu mtu wake anapofanya mabaya, nafsi ambayo inajuta. Hii nafsi mtu anaweza akawa nayo, yaani kwamba ikitokea umekosea, roho inauma, unaanza kujuta, kwa nini nimefanya, kwa nini nimekosa hivi, kwa nini, yaani unaumia, unajikumbusha, inakukumbusha kwa nini umefanya, inakusema, inakulaumu. Hii nafsi hii ni nafsi nzuri ambayo inamfanya mtu wake kila wakati akitaka kufanya jambo baya inamwambia wewe hivi, kwa nini unafanya hivi wewe, manake inamshtua huyu mtu, anakuwa sio mzuri sana. Hii nafsi lawama anayo mtu ambaye anafikiria fikiria pia anafanya maasi, lakini sasa inapofanya akitaka kufanya inamkumbusha, we usifanye, we dhambi haifai. Unaweza kukuta mtu kaacha, aitaka kufanya jambo analiendea, alafu ghafla kaahirisha. Yaani nafsi inamsuta, inamsema sema, inamkumbusha, haimshawishi kufanya, anaahirisha jambo. Aitaka kumtapeli mtu afanye, lakini bana, ngoja niachane naye tu, ana unaamua kuacha, ngoja niachane naye, au basi tu, au ile au za kuacha acha zile, nafsi inamlaumu, anajisuta, anaacha. Hii nafsi lawama iko daraja la pili. Nafsi nyingine, nafsun amaratun bisu, nafsi ambayo yenyewe imeimarika na kupenda maovu. Yaani nafsi hiyo bila kufanya ubaya haikubali, bila kumuudhi mtu haikubali, bila kumsengenya mtu haikubali, bila sijui, yani manake yale mabaya ndio inapenda, inafarijika. Nafsi hii hata kwenye kijiwe kikizungumzwa heri yenyewe inakasirika. Story gani hizo mnaleta hizo? Lakini ikizungumzwa shari, nafsi hii inapenda. Nafsun amaratun bisu, nafsi ambayo imeimarika na maovu, inapenda, inasifiwa. Kwenye kijiwe kama haupo wewe unaonekana kabisa pale hamna kitu. Ukifika wewe basi ndio kama kila kitu. Usipofanya maasi fulani unajiona, ukienda kwenye mziki wewe unataka wewe ndio wewe kiboko ya pale. Kwenye kijiwe cha ushetani ndio wewe unataka wewe kinara. Kila jambo zuri wewe unaona unapiga vita. Nafsi yako haipendi kheri hata kidogo. Amaratun bisu. Na huu ndio msingi wa nafsi. Mwenyezi Mungu anasema wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu. Nafsi kuipambanua kwenye kutoa kwenye ubaya ni nguvu kubwa kweli tumie, kwa sababu inapenda mabaya.
Mpaka sema illa ma rahima rabbi, inafika mahala mpaka huruma ya Mwenyezi Mungu ipatikane. Hiyo vita mpaka Mungu ahurumie, sio vita ndogo. Nafsi ya pili hiyo. Ya tatu, nafsu mutmainna. Nafsun mutmainna, iko nafsi imekubali kwamba dunia hii ipo kwa nafasi yake, lakini kuna eneo lingine haipo. Dunia ina vitu vingi, viko vitu vitanifaa, vingine havitonifaa. Nafsi hii mutmainna inakubali kitu kama hata kiwe kina uzuri gani, kama hakifai katika dini, hakiruhusiwi au ni haramu, basi nafsi inaridhika, hailaumu, haijuti kukosa. Nafsi hii hata kama kuna jambo lina maumivu, lakini la ibada inafanya, haiumii. Kufunga, kukaa na njaa kutwa nzima haiumii. Kuswali usiku, kuamka alfajiri haiumii. Kutoa sadaka nafsi haiumii, wala haupati matatizo. Yani kila jambo la kheri hainaridhika kufanya. Nafsi hii nzuri. Nafsi amaratu bisu, ukitoa hata sadaka inauma. Sasa unatoa, angalia sasa leo umetoa hizo, utapata wapi nyingine hivi na hivi. Inakulaumu, kwani umefanya, inakujutisha, kwani umefanya kheri. Kwa nafsi mutmainna ni nafsi ambayo kazi yake kubwa inapenda kufanya kheri na imeridhika, haina wasiwasi dunia na inatarajia akhera, kwamba siku moja tutafika akhera tutapata pepo. Nafsi hii imejiandaa kufa ili ipokee kheri. Nafsi amaratu bisu haitaki kufa kwa sababu inapokea shari, inaogopa, inataka dunia tu, kufa haitaki. Kwa nini? Kwa sababu haijajiandaa. Tatu ya pili, si ndio shaka? Bado ngapi? Tatu moja, si ndio? Haya, katika mambo haya jamani, ndugu zangu Waislamu, yako mambo ambayo nafsi kazi yake kubwa kupambana nayo. Kazi kubwa kupambana na nafsi ni tatu. Ya kwanza, nafsi inapambana na sheitani, ndio wa kwanza. Yaani nafsi yako mapambano yako makubwa kabisa ni katika ile kwamba kipi halali, kipi haramu. Nafsi inapenda haramu. Kila siku nafsi inapenda yale ambayo yameharamishwa. Inaona kama vile tumenyimwa uhuru, tumenyimwa fursa za kuenjoy, dunia yote Waislamu ni haramu kwao. Nini sasa? Kila kitu, kwenda baa hairuhusiwi, kwenda mziki hairuhusiwi, kufa hivi hairuhusiwi, pombe hairuhusiwi, wanawake wazuri unaona barabarani kutembea nao hairuhusiwi mpaka umuoe. Yani kila kitu ambacho unakiona labda kinapendeza kwenye nafsi kinakuwa chingi ni haramu. Ndio maana ibada nyingi zimeumbiwa mashaka. Yani ibada haina raha raha, ibada nyingi zinakuwa kama zina uzito uzito fulani, ili nafsi uitoe kwenye raha ambayo nyepesi, ambayo ni madhara, kwenye shida uipeleke ambako ni kheri. Kwa mfano hivi kuamka alfajiri kusali usiku, unaonaje habari zake? Umelala umechelewa saa 6 usiku, uko na mambo yako, masaa mawili unasikia tena Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yote haya ni kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ile mashaka, maumivu madogo madogo unayopata ndiyo ibada yenyewe. Mungu anufaiki chochote. Ukisali wewe unampa nini Mungu wewe? Lakini kwa sababu Mungu amesema usali, unapopata tabu lakini unasema kwa ajili yako Mungu nasali, kwa ajili yako napata raha, kwa ajili yako napata shida, Mwenyezi Mungu anakupa nini? Msamaha, anakuhurumia. Kufunga chakula unacho unashinda njaa. Utaona wagonjwa wa tumbo wanakuwa wengi sasa hivi, lakini siku nyingine wanakuwa na dhiki, wanashinda na njaa bila kuwa na hela, lakini hawana shida. Hapo ndugu zangu Waislamu, nafsi inapambana na mambo ya nani? Shetani. Kwa nafsi hii sifa zake kubwa, kwanza kuna nafsi shetani. Shetani ana nafsi yake kwenye kila mwanadamu anaingiza. Yaani shetani kazi yake kubwa, kila mtu anamuingizia hiyo nafsi, alafu anamwambia je, hiyo itafanya kazi? Itachaji? Itachajisha? Sasa anabibu kama ukichajisha na chaji, anaweka kila mtu, hata Mtume Muhammad shetani alimsogelea lakini akamshindwa. Sisi tunasogelewa na shetani. Sasa unaangalia utamshinda atakushinda. Nafsu shetani, nafsul malaki, iko nafsi ya kimalaika. Yuko mtu nafsi yake ya malaika, yani mambo ya kheri tu ndio anaridhika. Yani ukimwambia mambo ya kheri bwana, yeye kama hata kama vipi atainuka. Ukiambo la kheri nini atatoa. Jambo la yani zuri, yani atajitolea, yani Huyo ni mtu nafsi yake ni ya kimalaika, na kuna mtu nafsi yake ya kishaitani. Lakini kuna nafsi zetu za kuungaunga hizi sasa, nafsi zetu za kuungaunga hizi sasa. Nafsi ile ambayo alhawa ile, si ndio? Nafsi nini? Ambayo taba alhawa. Iko nafsi ya matamanio sasa, namba 3. Nafsi shaitani, nafsul malaki na nafsul hawa. Hiyo nafsul hawa ndugu zangu Waislamu ndio iliyopo asilimia nyingi hivi sasa. Nafsi shaitani tayari mtu kishakuwa muasi wa jumla, yani wewe ni muasi, yani bila maasi hawezi kuishi. Hiyo nafsi shaitani. Nafsul malaki ni ile nafsi ya kimalaika, mtu ambaye yeye kheri tupu ikiwepo nafanya ni kheri tu, yani ukimwambia kheri popote anaenda, anatoa mali yake yote anatoa, kama yani jambo la kheri yeye ndio mwimbo wake. Nafsul hawa, hii nafsi ni upepo unayefuata bendera. Kazi yake kubwa yenyewe ni kutafuta kila penye balaa inataka iende. Matamanio, kila kitu, mali ya mtu anatamani, mke wa mtu anatamani, sijui yani wewe unatamani vitu vya watu, unatamani vitu ambavyo havifai, hawa. Hata kwenye Qur'ani imesemwa sana nafsi hii. Atukwambia tukataze nafsi yetu anil hawa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa. Angalieni hapo, nafsi inayopenda matamanio. Yule ambaye ataogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwogopa Allah na akaiziwia nafsi yake kwenye matamanio. Ina maana mwanadamu mengi ya maamuzi yake mengi ni kutamani. Hata mke uliomuoa huenda ulimtamani. Kama yule binti yule da yule siwezi kumkosa, ukachumbia ukaoa. Hasa kuna wengine ndio hawachumbii sasa. Tapita naye. Tayari kaingia kwenye nafsi shetani. Kwa wewe nafsi yako ikitamani vitu vibaya na ukaacha kuiziwia, utaenda motoni. Ndio maana hiyo kwamba utafika sehemu utaelekeza nafsi yako na matamanio yake, utaumia na unaangukia kwenye moto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba al-kayis, mtu mwenye akili timamu, mtu mwenye ufahamu, mwenye busara, mwenye weledi wa akili yake, mandana nafsahu, ni yule ambaye anaweza akaiongoza nafsi yake, yeye ndo akawa akiongoza nafsi, nafsi iwe nyuma ikufate, yani nafsi ambaye njoo twende huku, kata huku, yani nafsi kama mtoto umeshika mkono hivi. Mandana nafsahu, sio mandanat lahu nafsu, ni yule ambaye yeye anaiongoza nafsi yake kule kunakotakiwa. Yani mwambie twende msikitini, nafsi iende, haiachi, ukienda inaenda. Ile anakuambia bwana saizi umechelewa, umewahi, twende tu, nitawahi tu, nitasali dakika mbili peke yangu, mpaka unaingia, basi bwana. Ukishafika pale inaacha, haisemi. Ila baadaye sasa, kwa sababu inaendelea, ukishasali umechelewa, ile ahadi ya hela yako unataka kuichukua kwa deni yako, umekuta kishaondoka, inakuwa umesomona, umekosa hela yako sasa. Wewe umeenda kusali, ungeacha kusali ungepata hela. Sasa unalala njaa leo, ujinga wako. Wewe mwambie inshallah tena njaa, lakini Mungu nimemzidisha. Ina malawama, inakulaumu laumu. Yote hii nafsi, ukiwa mtu mzuri mwenye akili timamu, nafsi yako iongoze. Alkayis, mtu mwenye akili timamu, mwenye akili nzuri, mandana nafsahu, mwenye kuongoza nafsi yake yeye, wa amila lima ba'da almauti, na akafanya hata kama kwa shida mambo ambayo yatamfaa baada ya kufa. Nimekuambia mambo ya kheri mengi magumu. Kutoa pesa zako ngumu. Kutoa muda wako kuja msikitini kama saizi hapa ngumu. Kwenda kufanya, yani kila utaona kwenda kusali kila muda saa 7, saa 10, saa ngapi, unaona kama kuna uzito uzito. Lakini yote haya ndiyo kheri. Ukifanya utapata akhira nzuri. Wala ajiz, mtu mchache wa kufikiri. Wala ajiz, mtu mpumbavu. Wala ajiz, mtu mjinga. Wala ajiz, mtu mpuuzi. Ambaye nini? Man atba'a nafsahu hawaha. Man atba'a nafsahu hawaha. Ni yule ambaye atafata nafsi yake kila kinachotamani nafsi yake akaifuata. Mtu mjinga ni yule ambaye ataifata nafsi yake kwa kila inachotamani. Alafu mtu huyu nafsi yake imetamani maasi kafanya, imetamani nini kafanya.
Siku ya siku watamanna ala Allahi al-amani, eti anatamani kupata kheri mbele ya Mungu, kupata salama. Haiwezekani, kwa sababu nafsi yako ni amara tumisu. Nafsi toka mwanzo imeumbwa kupenda maasi, wewe unaiendekeza, unaifuata, una nini, siku ya siku hakuna kheri mbele ya Mungu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hata wasoko Waislamu, kwa sababu wana nafsi na wenyewe pia. Nafsi yoyote ya mwanadamu, jamani, ndugu zangu Waislamu, ina nafasi ya kuwa kheri au shari. Hiyo ni mbili sasa. Tatu zimeshaisha, naingia kwenye mbili. Tatu mara tatu tisa, naenda kwenye mbili. Nafsi yote ya mwanadamu, ima nafsi hiyo itakuwa inafanya kheri au nafsi hiyo inafanya shari. Nimesema ukikubali wewe kuwa mbele, nafsi yako iwe nyuma, mara nyingi utashinda mtihani wa kuwa na mtu wa kheri. Ukitaka nafsi yako iwe mbele, wewe uifuate, yani wewe nyuma, nafsi yako mbele, twende huku, fanya hivi, fanya, wewe unakuwa nyuma, umeumia. Kwa sababu tumesema haijawahi nafsi kumuongoza mtu, haijawahi kama akiacha yeye ikae mbele, nafsi amar wama ubarri nafsi inna nafsa, inna taukid. Mwenyezi Mungu hakika ya nafsi, yeye ndio aliyoiumba, anaijua. Mungu anajua nafsi inapenda sana upumbavu, lazima upambane kuitoa. Inna nafsa la ammaratun bisu, amara mubalagha, yani maana yake imeimarika zaidi kupenda maovu. Angalia hata mtu akifanya uovu, nafsi inapenda kulipiza kisasi au kusamehe. Nafsi inataka nini ili uheshimike jamii? Umsamehe au umpige ngumi moja anguke chini? Ipi heshima kwako unafikiri kwenye jamii? Sheikh hapa, yani mtu kakuchokoza, kakufanya ubaya au kakupiga kofi, alafu wewe sasa nafsi inakwambia yaani unakubali kupigwa, unasema kwa nini usimsamehe? Nafsi mbili, si ndio? Ukaamua kumsamehe, unaonekanaje kwenye jamii? Fala, si ndio? Zoba, mjinga, mwoga. Nafsi inapenda shari. Lakini je, ungefanya nini? Wewe unajua mimi moja chini. Jamaa kiboko. Jamaa yuko fiti. Jamaa moja tu chini. Unasifiwa. Umeona nafsi inapenda shari? Shari hiyo ni shari. Hiyo ni nafsi inapenda. Na unaonekana wewe mtu wa heshima. Wewe mtu mzuri, umejibu mapigo, hukusamehe. Angalia, hukusamehe unaonekana mtu wa maana. Umesamehe na ndio Uislamu na ndio kheri, unaonekana fala, mjinga. Umeona nafsi inapenda nini? Shari. Inapenda maovu, inapenda vita, inapenda vurugu. Waislamu, hii mada kila mtu itamgusa. Utaona kama yani mimi yani mimi. Hebu pita mfano mtu una gari yako. Wewe maskini, afu bahati nzuri wewe maskini huna hela kidogo, una gari yako mbovu mbovu, afu kuna mtu kidogo mwenye pesa zake, afu umwagie maji mwenye pesa. Anajisikiaje? Bora tajiri amwagie maskini kidogo, maskini sana cha kufanya. Yule ambaye ana sauti, mtapekana polisi, atakufunga. Kwamba nataka nikuonyeshe, anijui mimi nani, nitamuonyesha. Nafsi hiyo ndio nafsi imeumbwa kwa shari, vita, vurugu. Lakini ukisema tu bwana, chana yeye. Huyo unamsema huyu fala. Yani huyu atarudia tena huyo. Anakudharau kwa kuona wewe nini? Yani ana fitna zinaanza kutia moto nini? Nafsi yako ishinde. Sema Mwenyezi Mungu kati ya kusamehe na kulipa kisasi kaanza vipi? Kasema wa antafu wa tasfahu huwa khairun lakum. Kusamehe na kupeana mikono yaishe ni bora. Bwana samani bwana, bahati basi yaishe. Tena unampa mkono wewe uliopigwa, unanyosha mkono wa kwanza yaishe. Sasa Uislamu umeumbwa hivyo, lakini nafsi imeumbwa kupenda maovu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema kwamba walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, hakika tumemuumba mwanadamu, tumemuumba sisi na tunajua kinachomshughulisha nafsi yake. Nafsi yake inashughulika na mambo gani? Kama inapenda wanawake, anajua anapenda wanawake, anajua. Inapenda mali, anajua tunapenda mali. Inapenda watoto, tunapenda watoto. Lakini nafsi hiyo haipendi ibada. Ndio maana sema tuwaswisu. Haiwezekani ibada iitwe waswasi. Kwanza neno waswisi tayari ni katika al-khannasi, si ndio? Tuwaswisu tayari katika maana ya wasiwasi, fitna, wahaka, pupa, nini. Tunajua nafsi yake inapupa na kitu gani.
Nafsi yake inawashwa washwa na nini? Nafsi yake ina kimuhemuhe na vitu gani? Tunajua, Mungu anajua hivyo vitu vyote vingi ni vibaya. Na akasema sasa kuionya nafsi, usio kadhani tumekuumba tu afu ukawa unafatafata mambo yako na matamanio ya nafsi yako. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, tuko karibu sisi kuliko huu mshipa, yani mishipa hii tuko karibu kuliko. Manake ni kwamba mwili wako unaoona huu hakuna nywele, hakuna mshipa, hakuna nini, uko mbali kuliko Mwenyezi Mungu. Yani hata nywele yako unaiona hapa au mshipa wa damu unauona huu, uko mbali kuliko Mungu, Mungu karibu kuliko huu. Ili kuona kwamba ukishika Mungu yupo hapa, ukitaka kusema Mungu yuko hapa, ukitaka kusikia Mungu yuko hapa, ukitaka kumpiga mtu boksi Mungu yuko hapa. Yaani manake mwili wako umewekwa sensa, haugusi chochote mpaka Mungu ameshaona. Lengo nini? Hiyo inaitwa nini? Governor. Kugovern, kwamba wewe tumekuumbia mambo yote yanayojua, lakini tunakugovern ifate kheri. Kumbukeni ndugu zangu Waislamu, hii nafsi hii ndiyo ambayo imefananishwa na mtoto. Hii nafsi hii imefananishwa na mtoto mdogo, kwamba nafsi ni kama mtoto mdogo asiyojitambua. Nafsi, ndugu zangu Waislamu, ni mtoto mdogo asiyojitambua ambaye ukimwacha anaweza akashika moto, akashika sindano, akatafuna, ikamchoma, ikanungia tumboni. Kwa hiyo lazima acha hii. Mtoto kida, acha, tupa. Nini? Kwa nini unafanya hivyo? Ndio mtoto, ndio nafsi ilivyo. Ukiacha itashika matope, itashika kinyesi, itashika nini, itakula. Wanafsu katifli in ahmaltahu kama tifli au in ahmaltaha kama nafsi. Si ndio mzee, unajifunza eh? Ukiacha nafsi ikawa kama mtoto, mtoto usipomwambia acha atafanya mambo mabaya. Mwambie hii acha, usile hii, usishike hii, usicheze hapa, usiseme hivyo, usitukane hivi. Unamkataza kila siku, unamchapa mpaka wakati mwingine unamchapa. Kwa nini umefanya hivyo? Baba sirudi tena. Nafsi yako pia kama mtoto, ukiiacha tu itafanya mambo yote ambayo yanafanyika, hata mengine mabaya. Mtoto ukimwacha ananyonya, mwaka wa kwanza atanyonya, mwaka wa pili atanyonya, mwaka wa tatu atanyonya, mpaka wewe umwambie sasa huyu basi, unamnyima ziwa, pilipili zinawekwa humu, mama anaona sidiria, kaziba kalala na gauni, manake mtoto analia usiku. Kwa nini anamziwia? Mwisho wa kunyonya umeshafika, lazima umziwie. Sallu ala rasulillah. Hatuwezi kuzungumza bila kusema mtume muda wote huu. Sallu ala rasulillah. Umeshafahamu jamani? Kwa hiyo nafsi yako pia uilee kama mtoto. Kuna sehemu inakosea, unaiambia hapa hapana, inapatia unaambia hapa sawa. Lazima wewe umdhibiti, usiache tu ikafanya ikachagua yenyewe ifanye nini. Ichagulie. Ichagulie nafsi yako cha kufanya. Ndio maana kila siku katika Qur'ani anapoelezea nafsi anasema wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Wa nafsin wama sawaha, hii nafsi anajua zaidi aliyoiumba, anajua hii nafsi na nini. Kwa nini ameiumba na vitu viwili, fujuraha wa taqwaha. Nafsi hiyo ina uovu na uasi pamoja, vipo, ila kufanyia kazi ndio shida. Shekhe, naomba nikwambie kitu moja. Yaani sio kwamba ule uovu haupo, upo, ila haufanyi kazi. Ni kama vile una pesa uitumii, unakuwa una pesa au una ila hutumii, si ndio? Mmeenda dukani, mtu mmoja kila anaangalia hii shilingi ngapi? Hii 500. Na hii hapo 1000. Hii nayo 500. Baadaye akaamua kuondoka, si ndio? Sio kwamba huyu hana hela, hajanunua tu, lakini wewe hela nazo nyingi kuliko hata ananunua, si ndio? Na mwingine akaja huko mbio mbio tu, bana ngapi? 600, chukua. Akaondoka. Ah, huyu jamaa huyu wewe ana 600 yake hiyo hiyo tu ya kununua kitu, kaondoka, afu hana kitu. Jamaa ana 200,000 mfukoni, lakini kaenga hapa sina cha kununua, akaondoka zake. Kwa hiyo swala la kununua na swala la kuwa na pesa vitu viwili tofauti. Kwa na nafsi ina wakati mmoja ina maasi yake, ina wema wake. Wakati mmoja nini utumie katika maasi na wema, utumie upi? Ndio chagua wewe sasa. Kwa nini mtu anataka kufanya zinaa inakataa zinaa, zinaa inakataa yenyewe? Kwamba mimi zinaa sitaki, inakataa. Wewe ndio ukatae, si ndio? Kwa hiyo zinaa kwenye kila mtu ipo, ila anaikataa tu. Ipo, kila mtu anayo. Wizi, Kila mtu anao, ila haufanyiki kwamba kitaka kuchukua siibi, inakataa. Ila akili ya wizi kila mtu anaweza kanao, ila mtu haibi. Kwamba wizi naujua kwamba natakiwa niibe lakini siibi. Swala kila mtu anayo, hata asiye swala anajua natakiwa ni swali lakini aswali. Lakini anao kwenye kichwa kama swala ni wajibu, swala inatakiwa na hii ni adhuhuri, ikiadhiniwa Allahu akbar Allahu akbar, hiyo adhuhuri anajua hiyo ni adhuhuri hiyo. Na ina rakaa 4, ina swala saa 7, anajua lakini haendi kuswali. Kwa hiyo kuto kujua kitu kingine na kufanya kitu kingine. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii nafsi hii ina fujur, ina takwa wakati mmoja. Takwa ipo, fujuri ipo. Sasa chagua, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, lakini yote pamoja. Sabila imma, imma manake vyote viwili vipo jamani. Imma ni takyir au si ndio? Kwa Kiarabu ikija neno imma manake vitu viwili viko sawa sawa, kimoja kinachaguliwa. Sio kimoja kipo, vyote vipo wakati mmoja, lakini imma an-nasru wa imma shahada, si ndio? Ukienda vitani vyote kuna kufa na kushinda, si ndio? Imma ushinde, ima ufe vitani, vyote vipo. Lakini na hii kwa dhalika, imma shakiran wa imma kafura, yani maana yake kukufuru na kuamini kote kuko pamoja. Amua, unachagua kukufuru, unachagua kuamini, wewe amua sasa. Kwa hiyo ukiona umeongoka umekuja msikitini hapa sheke, ni wewe nafsi yako sio kama inapenda sana kuwepo hapa. Ni wewe umeshinda tu. Wangapi tulikuwa na msikitini sasa hivi wako huko mabaa? Wameshindwa baadaye. Ngumi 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 mwakinyo. Knockout, unatoka msikitini unarudi baa. Sallu ala rasulillah. Na kuna mwingine yuko kule huko baa huko, lakini kuna nafsi ile mutmaina anamtafuta, nafsi lawama inamtafuta, nafsi lawama ikizidi inampiga ngumi, anaondoka baa, anaanza kuswali. Sasa cha ajabu, cha ajabu ndugu zangu Waislamu, mnashindwa kuwapokea watu wa kheri wakija humu ndani. Mnaanza kuwakumbusha mambo yao maasi. Inna lillahi, msimkumbushe maasi mtu shekhe. Kasha, yani lamsi imeshapambana naye, imemtoa huko, imemuingiza humu. Unaanza shekhe salamu alaykum. Eh bwana, shehe nani, Shehe Sefu njoo bwana. Unamjua bwana? Huyu bwana alikuwa akisimama pale nini pale mzee? Unamkumbusha maasi, yuko ndani ya msikiti. Inna lillahi. Shekhe, usimkumbushe huko nyuma. Huyu sasa hivi huenda kafa akafia hapa ndani ya msikiti. Nafsi yake ishahama, labda ilikuwa nafsi shaitani, ishakuwa nafsi malaki. Nafsi yake kwa shaitani au nafsul hawa imeingia kwenye nafsi malaki, nafsi ya kheri. Sasa anapenda kheri, namtia unyonge. Au siku ya siku, wewe bwana umeanza kusali lini bwana wewe, hata mwezi hujamaliza unaanza kuzimbia. Wewe sema wabaya wanakusimanga. Unamsimanga mtu wa kheri kaingia kwenye kheri. Cha ajabu akienda baa, karibu bwana, siku hizi tukumisi. Kuna wafungaji amefunga Ramadhani, amemaliza, nafsi yake inamwambia bwana sasa hivi vumilia. Akimaliza hata mzee, ili ishaisha tayari Ramadhani ishaisha mzee, turudi na huku. Nilikuvumilia Ramadhani ishe, nimekuvumilia mwezi mzima mzee, sasa turudi sasa. Sasa akarudi kule, akifika kule halaumiwi kwamba kwani kuna sali? Mzee, tulikumisa karibu bwana, wewe mheshimiwa, wewe kaa, wewe bwana mpe. Tena leo ofa kwetu bwana, leo tunakaribia, leo wewe usifanye chochote, tutakufanya sisi. Mpe, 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 mpe na taxi ya kurudia nyumbani, Uber, mpeleke nyumbani kwake. Hawasimangi kwa nini ukuja kulewa pombe kwa nasali? Anafika anaambia ulipotukuta tunaendelea mbele, si ndio? Sisi hapa imetokea bahati mbaya mtu alikuwa analewa pombe kaamua kuacha kuja msikitini. Wewe hujui huenda ikawa ndio mwisho wake au ikawa ndio imetoka kaunganisha moja kwa moja. Mpe, tafuta vitu vya kumpendezesha sasa kusali, kumfurahishia ibada, kumuonyesha kwamba ni mtu wa kheri. Mwite huku kwenye mawaidha, twende huku kwenye dua, twende kuna maulidi pilau ulipo kule mpunga, twende kwenye mpunga. Una kanzu pia mpe. Yaani mpendeni aone kumbe watu hawa ni wazuri kuliko wabaya. Lakini cha ajabu mzee, kila mtu anamcheka yeye, kila mtu. Mtu alhamdulillah, Mungu mkuu, sikutegemea bwana, chuma hichi. Hiki chuma kimeingia huko, sikutegemea shekhe, wallahi Mungu mkubwa. Wewe nani shekhe, unaweza kafia baa wewe, au kafia msikitini. Hiki chuma shekhe, nilikuwa kikaa pale shekhe, kesho inaondoka shekhe. Hiki chuma hichi. Guest kwa siku matatu shekhe, anaingia huyu, anatoka, anatoka, ingia huyu, anatoka. Haifai. Saidina Nuhu alayhi salam. Saidina Nuhu alayhi salam.
Wakati analingania dini yake, waliomwamini walikuwa wachache sana na kakaa muda mrefu sana. Nikisema miaka mirefu na maana hivi, miaka ya ajira ya utume, yani mtume anaajiriwa na Mwenyezi Mungu kupewa utume, ndio siku ya kwanza ya ajira yake. Anaambiwa kuanzia leo, walaqad arsalna nuha ila qaumihi, kuanzia hapo anaanza kuwa ajira, mwajiriwa wa Mwenyezi Mungu katika nafasi ya utume, si ndio? Majukumu yake kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamrisha mema, kukataza mabaya, ndio job description, si ndio? Kuanzia alipoajiriwa kazi ya utume na Mwenyezi Mungu, kwambia kuanzia leo mtume anza kazi, ni miaka 950 anafanya kazi akiwa kazini kabla hajastaafu, si ndio? Hiyo ya kazi sio ya umri wake wa kuzaliwa. Hasa hebu tukadirie, Nuhu alipewa utume alikuwa ni miaka mingapi kwa mfano? Ila akafanya kazi ya utume ya kulingania watu kwa miaka 950, kafanya kazi ya kulingania. Umri wake kabla ya kupewa utume alikuwa miaka mingapi? Labda nitoe mfano mzuri tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa utume akiwa na miaka mingapi? 40, si ndio? Amefanya kazi ya utume kwa miaka mingapi? 23. Kwa hiyo hiyo 23 ndio 950 ya Nuhu. Afu 40 ya Nuhu iko wapi sasa kama ya mtume? Tutafute 40 yake. Ina maana Nuhu kaishi miaka hata 2000 nafika huko, si ndio? Ile ya umri wake, maana hamna apewe mtu mdogo mdogo, anapewa dogo, lakini kazi anafanya akiwa mkubwa. Sasa huyu Saidina Nuhu, masharti waliompa watu wake walimwambia hivi, fukuza kwanza hao watu, hawana hela, hawana elimu, hawana majumba makubwa, hawana magari. Yaani watu Waislamu wengi maskini maskini, hebu watoe kwanza hao. Sisi watu watukufu wenye nafasi yetu tukija sisi watasilimu wote hao. Unajua mimi fulani, mimi ndio kila kitu hapa, nawasaidia wote. Yaani mimi nikija huko Muislamu wote wataingia. Kwa hiyo wafukuze fukuze hao, wasikae na karibu na sisi tukae, waheshimiwa tukae hapo. Mungu aliwaambiaje? Wama ana bitaridil mu'minin. Wama ana bitaridil mu'minin. Sintaweza kuwafukuza hawa, ni waumini. Swala utajiri, umaskini, kitu, hawa ni waumini, wana kitu ambacho nyinyi hamna, nyinyi hamjaamini. Hawa wameshaamini, wafukuze. Ina maana Nuhu kataka kukaa na maskini, watu wamechoka, watu wengine nguo zao kidogo chafu chafu kidogo, yani kwa maana sio chafu ya tohara, yani sio nzuri sana, hawana perfume nzuri, lakini ndio Nuhu wamemzunguka. Sasa akamwambia kama sisi tuje, wao wakae mbali, tukae nao karibu hao sisi. Watu maskini maskini wakae nao karibu, wakae huko sisi tuingie. Akamwambia hawa bora wameamini, nyie kaeni tu kuna nini. Kakataa matajiri, kawakataa. So waumini walikuwa hapo, hata masharti ya imani yao ilikuwa afukuze watu maskini. Amesema hivi, walimwambia hivi, lan nu'mina bika wa qad ittaba'aka al-ardhalun. Lan nu'mina bika, hatutakuamini wewe Nuhu, sio kwa sababu wewe sio mkweli, sio kwa sababu dawa yako au malingano yako ni ya shari, sio kwa sababu Mungu wako alikutuma ni wa uongo, sio kwa sababu wewe ni mtume wa uongo. Wewe ni kila kitu cha sawa sawa, wewe ni mtume wa kweli, dawa yako ni nzuri, wewe ni mtume kweli na Mungu amekutuma kweli, lakini waqad ittaba'aka al-ardhalun, tofauti kubwa katika sisi na wewe, watu wengi wamekufuata ni madhalili. Sallu ala rasulillah. Hilo tu, sio sababu ya dawa yako, dawa yako iko safi. Sio sababu yako wewe mwenyewe, wewe uko vizuri. Sio sababu kama Mwenyezi Mungu wako ni wa uongo, Mwenyezi Mungu wako ni wa kweli, lakini waqad taba'aka al-ardhalun, wamekufuata wengi ni madhalili. Sisi hatuwezi kukaa nao. Akasema wama ana bitaridil mu'minin, mimi siwezi kuwafukuza hawa. Angalieni sasa nyinyi na wale watu wa Nuhu mnafanana mfanani. Waislamu wangapi wanawafukuza watu wakiingia kwenye heri? Sawa, alikuwa anafanya maasi, kaamua kuacha au kaamua kukumbuka, au nafsi yake imemkumbusha, au kuna mtu kamkumbusha. Binadamu nimekwambia nafsi ni mapambano jamani. Sio nimesema jamani? Kwa mada yangu mimi muelewe vizuri, ni mapambano ya nafsi. Ile nafsi inafanya maasi, mtu akapambana nayo mpaka siku akaacha yale maasi. Badala wewe kumshukuru Mungu na kumsifia, kapambana vita kaishinda, amekuja kwenye heri kuwa na nafsi, unamcheka, unamkebehi, unamtolea mifano kwa watu hata wasiojua. Kwa mimi basi sijui alikuwa mlevi. Sheikh Mtasha, bwana Sheikh, unamjua huyu bwana Sheikh alikuwa anapiga pombe. Sasa angeje kula kujua, mimi bwana wenzangu, tumeambiwa tusikumbuke mabaya, tukumbuke mazuri. Kwa nini nakwambia hivyo? Nakumbuka siku moja Saidina Umar anakwenda kufanya tawafu pale Al-Kaaba, alafu Anafika anakuta jiwe ambalo zamani alikuwa analiabudu. Alilia sana. Kwani kalia? Akakumbuka ushirikina alikuwa anafanya zamani. Akalia. Mtume anamwambia, wewe bwana, mtu wa kheri sasa hivi bwana, hebu anaambia mtume nalia, nilikuwa naabudu jiwe hili. Sasa wakienda pale Waislamu na Mtume Muhammad mwenyewe akalibusu. Si sahaba gani kalibusu? Sahaba Omar anarudi nyuma, yani zamu yake ifika anageuka, na zamu yake ifika, yeye maana yake zamu yake kubusu kifika anampisha mtu mwingine. Zamu ya kubusu anampisha mtu mwingine. Sasa lakini machozi amtoka, analia sana tu. Vipi Omar unalia? Anasema nalia kwa sababu nashindwa kutofautisha kati nilivyokuwa nafanya zamani kama ibada na leo nafanya kama mahaba ya Mtume akafanya. Akamwambia wallahi inni la a'lamu annaka hajar. Akaanza kulisimanga ile jiwe, akalisimanga kwanza. Wewe mimi nakujua wewe ni jiwe tu. Zamani kwa nakuona Mungu, leo wewe nakujua wewe ni jiwe tu, wewe ni jiwe tu. Walaula anna rasulullahi qabbalaka ma qabbaltuk. Lao kama mtume asingekubusu wewe, nisingekubusu mimi, wewe jiwe tu. Kama mtume asingekubusu jiwe wewe, mimi nisingekubusu. Na kubusu kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekubusu, akalibusu jiwe lile. Kwa nini amekumbuka zamani ilikuwa analiabudu. Leo kaja katika ibada ya Kiislamu kuna kusujudu, kuna kubusu jiwe, akaona oh, sasa nitakuwa kama nafanya ile ya zamani. Akaambiwa hii ngoma tofauti, hii ya sasa hivi takriman tashrifan, sio ibada. Mtume kafanya kitu tashrifan, hii ni hajarul mubaraka, jiwe tukufu sasa hivi. Mmenifahamu jamani? Omar analia. Kwa hiyo mtu mwenyewe anatakiwa aongee nafsi yake, akikumbuka mabaya analia kwamba kwa nini alifanya mabaya, kwa kujuta, ili imkumbushe huko nakoenda mbele ya safari asirudie makosa tena. Lakini sio wewe sasa umkumbushe toba yake huna wewe, wewe huna toba, huna moto, huna pepo, kishaingia tayari. Tafuta mbinu mbadala za mazungumzo ya kheri sasa, kwamba hapa yuko sehemu sahihi. Mimi na rafiki yangu mmoja, mtu anakuja anasali mtu, umeingia sasa sali sasa. Kama una pepo ya kunipa wewe ninyime, mimi siingii msikitini. Anakaa kule, haingii msikitini. Hasa pale umemprovoke, kizungu anasema umemprovoke, umemtia hasira kwamba akiingia msikitini anaingia kwa ajili yako. Sasa anasema siingii sasa, ili wewe kama wewe ndio Mungu nipe moto. Na anakuambia sasa mimi wewe kama una moto nipe sasa. Sijaingia kusali mimi, napiga biashara mimi hapa. Maneno mabaya yanamtia. Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba jamani, qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kauli njema ni bora sana kuliko sadaka. Kauli njema na msamaha ni bora kuliko sadaka na maudhi. Manake bora mtu kama unataka kusema sema zuri, kama huna nyamaza. Wasimwangalie sana. Mtu kaingia humu, unaona sasa mgeni alikuwa zamani anafanya mambo yake huko nje, sasa hivi ameamua kuingia humu. Usimwangalie angalie, mstiri. Sio kila wakati. Ataanza kushoto kulia, kaingia kushoto msikitini. Ehe. Ataanza kutawadha, ataanza kufanya nini? Kaanza mguu. Ehe, shekhe, haifai shekhe. Kwa hiyo nafsi, jamani, ndugu zangu Waislamu, ni jambo ambalo limeumbwa na balaa lake ni kubwa. Usipopambana na nafsi yako, nafsi yako hata shekhe. Kwa mfano, kuna vidhambi vidogo vidogo mashehe tunaingia kusengenya sengenya si nini. Utakuta utakwepa zinaa, utakwepa ulevi nini, utasengenya. Kakupata shetani tayari. Kwa shetani mpaka kupata jambo kubwa. Shetani sio lazima akupate jambo kubwa ukalewe pombe wewe shekhe, ukalewe pombe au shekhe ukazini au shekhe unaweza kana ukasengenya tu. Bwana anapenda kusalisha yetu. Yani mimi, yani huyu bwana kila siku hatani ya chini. Yani bwana kila siku anajua sauti yenye mbaya. Hivi tayari ushaingia. Shetani kakupata afu anaondoka zake huyo, ushasengenya tayari. Jamani, kweli sio kweli? Manake ni kwamba yapo. Kwa hiyo ndio kazi ya shetani jamani, ndio kazi ya nini? Ehe, kwa na shetani anatumia nafsi yako. Kwa hiyo nadhani tu tuendelee kusema katika nafsi jamani, ndugu zangu Waislamu, yako mambo ambayo nafsi yako inapambana nayo. Lengo lake nini? Yaani unapambana na nafsi yako wewe kwa mfano, ili iweje? Cha kwanza hapo ninaenda kwenye nne. Cha kwanza, nafsi yako lazima upambane nayo kuijulisha na kuifundisha kheri. Yaani lazima uifundishe kwamba hii ndio kheri, hii shari. Uifundishe, usifanye kwa bahati mbaya. Usifanye kheri kwa bahati mbaya.
Ifundishe kwamba kutoa sadaka ni wajibu na unatakiwa ufanye hivi, utoe, ufanye nini. Nafsi ilikuwa inauma, ukitoa inauma mpaka inazoea haiumi. Yaani unapambana, nitoe nisitoe, nitoe 10, nichukue change, ngoja nichukue 5. Unaanza kuumia umia mpaka siku ya 10 inaenda yote. Kuna mtu anataka kutoa, ana 30, anataka kutoa 10, achukue change 8,000. Anaangalia pale, bado anaenda kwanza. Zunguka, ukirudi mbe papa anaweka nipe 8,000. Anaweka pale, bado nafsi inapambana. Unaona kama 10 itaondoka nyingi. Kidogo siku siku anaizidi anaizidi, anatoa nipe 5,000. 5,000 imeondoka, 5,000 imerudi. Siku ya siku mzee nipe 2,000 nauli, hii 7 iondoke. Mwisho wake anafika siku ya siku mzee, 10 imeondoka yote. Hasa tayari unaona. Kwa hiyo uifundishe kheri mpaka izoee. Kusali asubuhi unaamka usingizi, unaifundisha tu mpaka inazoea, kwa kufika tu hata alamu huna. Kuna watu wanaamka bila alamu. Ikifika 11 kamili kishaamka. Yaani kaamka kama mtu anamwamsha. Anaamka, akiamka tu Allahu Akbar. Yaani kila siku, yani akiamka tu pap, adhana inatoka pale pale. Yaani kwamba kichwa hata amesinzia saa 9 usiku, akilala ikifika saa 11 kaamka. Na kuna mtu saa 10 usiku au saa 9 lazima aamke, hata alale saa ngapi? 9 usiku lazima anaamka. Nafsi imeshazoea mpaka inakuwa sasa haina wasiwasi. Kwa hiyo kwanza uifundishe. Ya tatu, yani ielekezee sasa kama nishakufundisha hivi sasa kila siku ikifika muda unaenda huko. Ikifika muda fanya hivi, ikifanya hivi fanya hivi. Yani ipe ratiba. Nafsi yako ijengee ratiba. Kwa mfano ikishazoea kuna kuswali saa 10 kuswali, saa ngapi darasa, saa ngapi kazini, saa ngapi, inazoea, inakuwa wewe kila siku ukitokea muda wa sala unakonda kwamba sala sijasali ya dhuhuri bana, sijasali, unaumia, imekupita pita labda muda unaondoka. Unapata shida kidogo kwa sababu nafsi ishazoea. Shule jana, shule darasani hujaenda, unaumia, darasa limenipita leo. Unaumia, kwani darasa linapita? Nafsi yako ishazoea ratiba yake ya kheri. Leo sadaka, labda bahati mbaya umekuwa huna hela, roho inauma, kwani leo sijatoka sadaka? Unaumia, kwani leo sina hela kutoa sadaka? Mambo kama hayo. Ya nne, ya tatu, izoee kuamrisha, yani nafsi yako izoee kumwambukizia kheri mtu mwingine. Usikae peke yako. Anani Mungu apendi wewe ingie peponi peke yako. Mwenyezi Mungu akuandaa pepo ya mtu mmoja shekhe. Pepo haijaandaliwa kwa mtu mmoja. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. 'Arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Pambaneni, shindaneni, kimbilieni katika heri nyingi, kushindana katika heri. Msamaha, kusameheana, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kumbukeni pepo upana wake, yani ni kama mbingu na ardhi, kutoka mbinguni mpaka ardhini, upana wa pepo, urefu wake, maana pepo imeenda juu, a'la iliyin, yani huo upana, afu kwenda juu, magorofa kwenda juu. Kwa hiyo pepo sio peke yako. Ukipata kheri, jizoeshe nafsi yako kumwamrisha mwingine kwa njia nzuri, kaulu ma'ruf, kwa kauli njema. Shida kubwa sisi Waislamu tumekuwa sisi ndio wahukumu. Tunataka tuhukumu kama huyu wa motoni wa peponi. Ndio maana mhukumu mtu unamsema mtu kwa vibaya sana. Wewe uswali wewe. Mlinganie aswali, usimsimange kama aswali. Usitoe taarifa ya kutokusali. Mpe nasaha gani, kwa njia gani, wakati gani, eneo gani, mbele ya nani. Ina maana unaweza kwenda sehemu unataka kumwambia mtu kwa yuko na mke wake, hapana, hapa sio. Yuko na mtoto wake, hapa sio. Yuko na sio. Hapa sio penyewe. Hata eneo au kuna muda huu, wakati huyu jamaa kutoka kazini kashoka, anawezekana kana hasira, amechoka, mwache kwanza. Leo naona kama hana furaha, ilikuwa balaa. Lakini sasa leo nishakuwa shehe, nishaongoka. Wewe unataka kunikumbusha mambo ya sekondari wapi na wapi bana? Umeshanifahamu eh? Sasa haya ndio sio malinganio. Malinganio, tafuta njia nzuri ya kumwambia, tafuta maneno mazuri ya kumwambia mtu, wakati mzuri, eneo zuri. Katika balagha anasema mutabaqatul kalami limuqtadha alhal, maneno yako yani sambamba na mazingira, yani mazingira yake yawe sawa sawa. Usiseme neno ambalo wakati huu sio la kwake, au eneo lake sio la kwake, au wakati, tafuta kila kitu kiwe sawa sawa, lengesha muda uwe sawa sawa, mtu unamwambia awe sawa sawa, wewe unayesema pia ni sawa sawa. Huenda ujumbe ni mzuri, lakini wewe unayesema ndio sawa sawa. Mpe mwingine aseme, mwambie bwana, ndugu yangu mimi yule bwana fulani naona anafanya kitu fulani, lakini mimi naye picha zieni kidogo, nikimwambia Kwa sababu mimi picha zile hata nipinga tu, kwa wewe kwenda zako wewe nini, wewe nenda bana. Achana mimi. Kumbe sio kwa sababu ni mabaya, kwa sababu wewe mimi na wewe utaniongoza mimi mtu kama wewe. Kwa wewe kama umeona kuna haja ya kumpa kheri yule mtu, mtafute mtu atakayesikilizwa naye, mwenye heshima, ambaye anajua huyu atamsikiliza, ambaye hana ugomvi naye, ni rafiki yake, unamchomekea ile bana hivi na hivi, anamwambia. Akiongoka huyu unapata thawabu na wewe ulioanzisha jambo lile. Man dalla lal khairi kafa'ilihi, mwenye kuelekeza kwenye kheri akawaonyesha watu wafanye kheri wakafanya, naye anapata thawabu kama yeye ndo kafanya. Hilo lingine la mwisho katika manne yale, al-sabru wal musabara. Nafsi shekhe inataka ukishafanya kheri basi usubiri, kwa sababu yale maasi nafsi inataka wewe vumilia. Kwa mfano mtu hajaoa avumilie, watu wanapita wanawake, avumilie tu, subra. Si mtu hana hela avumilie, wana hela wanapita mbele yake avumilie. Mtu hana nyumba amepanga, wenye nyumba wapo watamsumbua sumbua, avumilie. Si ndio hivyo? Kwa subra iwe kubwa kwako, kwa sababu nafsi kitu cha kwanza haivumilii. Njaa kidogo tu unaiba. Hujaoa tu umepata hamu kidogo umeenda kuzini. Sijui vitu gani umeongopa. Yaani utakuta maasi ni vitu vidogo vidogo unaweza kuifanya kwa sababu ya kutokusubiri tu. Una maasi mengine ungesubiri ungeyashinda. Kwa hiyo subira ni kitu cha msingi sana, kuwa na subira. Uifundishe nafsi yako kufanya kheri, pia uizoeshe kuelekea kheri, yani uielekeze kila siku ifanye kheri. Uizoeshe kuamrisha wengine kufanya kheri, yani nafsi yako isipende kuwa ya kheri peke yake tu. Izoeshe kuwaambia na wengine kwamba jamani, hii inafaa, hii haifai, kwa njia nzuri. Ya nne, izoeshe nafsi yako kuwa na uvumilivu. Ukiwa hauna kitu uvumilie kidogo, usijistiri kidogo, usijifunue mpaka mwisho. Una ugomvi ndani ya nyumba, vumilia. Una ugomvi kazini, vumilia. Barabarani, juzi tulikuwa Tanga na shekhe wangu hapa Sheikh Salmin. Huyu ni katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Pwani, na mimi ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Pwani. Tulikwenda kuna mashindano ya Qurani Tanga, na tukiwa na wanafunzi wetu wa mkoa wa Pwani watano, kwenda kushindanishana na wanafunzi wa kutoka Morogoro, Dar es Salaam, Tanga na Kilimanjaro, mikoa mitano. Hayo mashindano ya kanda yanasimamiwa na BAKWATA. Kwa hiyo tumeenda na gari yangu, tumeenda tumefika kwa wanafunzi wetu, tumefika tafuta hoteli tulale wapi, tupaki ndio tukatafuta chakula tuende kwenye mambo yetu ya vikao na nini. Nikiwa njiani bodaboda katoka kwa alikotoka kaja pap kanigonga gari. Gari mpya ina mwezi hata haijaisha. Hata mwezi haijaisha, milioni 13. Kaigonga. Da! Sasa nitakuwa ibilisi au nitakuwa shetani? Shekhe muulizeni, nilikuwa malaika nilikuwa huyu anajua. Sheikh Salmini ndio anakuambia nafsi ni acha kabisa. Shekhe mwenyewe alichemka, alitaka mimi ndio nilogongwa na gari. Watakiba nitafa, afu mimi ni polisi. Mimi ni nani? Nafande, mimi ni nani? Nitafanyaje mtu anigonga? Afu kanigonga kijinga kwa sababu katoka huko alikotoka, kafika kanivaa kwambia mimi nishavuka barabara ukanifuata huko. Da, nikasema sasa hapa ukisikia mtu unakuja kwenye mashindano ya Qur'ani afu unakuwa ibilisi. Ibilisi yani kwenye mashindano ya Qur'ani. Yeah. Nikaona mimi lazima niwe malaika hapa kwa sababu mimi naenda kwenye mashindano ya Qur'ani, niwe mtu wa Qur'ani. Kana khuluquhu alquran, mtume alikuwa tabia yake nini? Qur'ani. Qur'ani sema msamaha kitu cha kwanza kabla vyote. Hivi ningekufa je au ningekufa bodaboda angekufa yule. Kapona kaamka mzima kidogo basi nikaona bora mzima, nikamwambia alhamdulillah wewe mzima. Haiwezekani, umenionea. Hey. Pakafika mahala wakajaa, hey, chome moto gari yake, apigwe, afanye nini eh. Mimi nikashuka tu. Nikamwambia wewe madamu mzima alhamdulillah, abiria yako mzima, pikipiki inaweza kaendesheka basi tukeni pembeni. Wanataka niwalipe hela tena. Jamani, hii gari kuinyoosha tu hapa peke yake bila 200. Mnataka niwalipe tena, sameheneni mwende. Hawataki. Tuite polisi. Kwa hiyo nikaitiwa polisi, polisi kaitiwa polisi. Wakaita polisi akaja pale, nani? Wewe kwa hapa huyu hapa. Basi mimi nimevaa kanzu. Bwana niambie ilikuwaje? Bwana mimi natoka zangu njia ukanigonga na nini? Na wewe naongopa hivi na hivi, mimi niko barabara kubwa. Kwa kila niko barabara kubwa anakuja hata kama yuko jangwani kule, wewe uko Magomeni, umsubiri tu mpaka apite, wataisha. Lakini nikasema mimi nimeamua kumsamehe. Pamoja na kunigonga kote huko, nimeumia gari yangu na nini, bampa limetoka huko, lakini na taa haijavunjika, aende zake tu, hataki kwenda. Basi kama tuendeni polisi. Lakini utachelewa wewe, utachelewa sana polisi. Wewe bora tusiende kwa sababu gani? Tukienda itabidi gari zikae, mapikipiki yakae na nini na Baadaye nambembeleza nimsamehe, nambembeleza nimsamehe. Kwa nini nisisamehe? Twende. Yaani msamaha wangu namlazimisha kumsamehe. Nambembeleza, kwa nini usisameheke? Yaani namkusamehe, sameheka sasa. Hataki kusameheka. Mmeona? Sasa kuna wenzangu wengine, haiwezekani, wewe ndio umemgonga, kwa sababu ulipe. Tukapozana, jamani hapana hapana. Basi akakubali kusamehewa. Nikashukuru Mungu, alhamdulillah amekubali msamaha. Yaani namsamehe, anayesamehewa ndio mimi naumia. Kwa nini akubali msamaha wangu nimemsamehe? Alipokubali kusamehewa nikasema kaka, nikampa asante bwana, nashukuru sana, asante bwana. Na yeye asante abiria. Watu wanashangaa, wale bodaboda wakamfuata bwana, akamwambia huyu bwana anaonekana du. Yaani kagongwa, gari yake ina thamani, afu yeye anabembeleza pale anaongea kama vile, afu kumbe ni polisi pia. Kwa polisi kwa ndio uone au ndio lazima upambane ufanye kesi au nini? Kama msamaha inawezekana, hili kosa sio la mauaji, sio la kubaka, sio la bange, sio la nini. Mimi ndio natengeneza gari yangu mwenyewe. Kwa hiyo bwana tukapeana, mimi nikampa mkono. Mimi ndio wa kwanza nanyosha. Mimi ndio wa kwanza nanyosha. Tukasemeana, wakaondoka. Nafsi yangu inasema hapa nakula gharama 200,000 kwa msamaha huu. Lakini bora ni 200,000 lakini msamehe tu. Je, Mungu angepanga mimi ningemgonga akafa? Au angenigonga gari mimi nikapinda pinda nikaanguka nikapinduka nikafa? Labda kuna shari imeepuka. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo nafsi lakini inalaumu wewe, wewe utakula hasara au utatengeneza gari yako afu gari yenyewe. Acha msamehe tu. Nikashinda. Ni mapambano. Boda boda akamfuata bwana akamwambia, tukaenda sehemu wakamfuata yule alitupokeza kwenye dagaa yule. Anamwambia shekhe bwana da kweli bwana mimi siwezi. Kila mimi siwezi. Mimi singemwacha. Kila mtu anasema nisingemwacha. Mimi sikubali. Niko bwana hii nafsi aziza msamaha. Ndio maana hata mada hii nimeisema hapa, mimi mwenyewe naiona jinsi ninavyochemkaga wakati mwingine unataka kufanya kitu lakini siku hiyo nikaenda kwenye gereji kutengeneza 170,000. 170,000 siku hiyo hiyo 170,000 kutoka. Sasa inafika mara mpaka sisi BAKWATA kanambia jamani, ukatoa hela zake kagongwa alikuwa mambo ya BAKWATA nini, basi watu mrudishie, wakanirudishia pesa zangu. Wakanirudishia pesa zangu. Lakini sikutegemea wakanirudishia, nimetoa za kwangu. Lakini baadaye wakafanya nini? Wakanirudishia pesa zote. Kwamba muona Mungu, msamaha wangu umesaidia pia mimi nimesamehewa pia na huku nimehurumiwa nimepewa pesa. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu Waislamu, nimetoa tu mfano huu kwa sababu ni juzi tu, kasoro jana, juzi tulikuwa na shekhe hapa. Kwa hiyo jamani, msamaha, nafsi yako izoee kusamehe, izoee kuvumilia, izoee subra, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubariki wote tuwe katika watu wenye kuzilea nafsi zetu na kuziongoza, na tusiwe miongoni mwa wale ambao wanaongozwa na nafsi zao. Tuzimiliki si nafsi zetu, zisitumiliki nafsi zetu inshallah. Wallahu li tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.